TV. Anza na ulicho nacho.
Na mtazamaji wa channel ya Gwasa News TV popote pale ulipo Tanzania na nje mpaka ya Tanzania, ni wakati tena ambapo nimekusogezea mtu mwingine ambaye atatuambia vitu mbalimbali ambavyo kwa namna moja ama nyingine, yes, ataenda kutuelimisha. Nikwambia atakuwa anakukutanisha na watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wanatupa elimu ya vitu fulani fulani. Sasa siku ya leo nimepata fursa ya kukutana na fundi ambaye atajitambulisha jina lake nani, lakini pia anafanya kitu gani. Mtazamaji popote pale ulipo, kama huja subscribe YouTube channel yetu unaweza kusubscribe, lakini ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu lazima ugonge alama ya kengele. Sasa twende kuzungumza na fundi. Fundi, heshima yako.
Mimi si jambo, habari ya kazi.
Salama salama. Jitambulishe mtazamaji anatamani kufahamu jina lako nani na unachokifanya ni kitu gani?
Jina naitwa Saidi Mwemera, shughuli yangu ni ya kupaka rangi nyumba.
Na upakaji rangi wako labda kuna misingi na vitu mbalimbali ambavyo watu wengi ambao wanapaka rangi wanaweza wakawa hawavifahamu, lakini pia kuna watu pia wanataka kuvifahamu hawajavijua, na wanatamani kuingia kwenye hiyo industry ya kupaka rangi ama maeneo mbalimbali. Unaweza kutuambia mawili matatu kutokana na kile ambacho unakifanya?
Aha, cha kwanza kabisa, wewe kama fundi au unataka kujifundisha kazi ya upakaji rangi, cha kwanza uipende kazi yako. Cha pili uwe mwaminifu kwa mali ya tajiri. Cha tatu uwe msafi, uwe mwangalifu. Cha nne unachotakiwa ukifanye ni mambo ya ujue utaratibu namna gani unataka uirembeshe nyumba ya mteja iwe katika muono, mtazamo, na kisha kila mtu afanyeje, aipende.
Lakini pia Mr. Salum, mimi nakuwa sielewi rangi. Sijui rangi zinakuwaje kulingana na nyumba ambayo mimi nimetengeneza. Labda unaweza ukanishaurije mimi kama mteja wako sasa nataka kupaka nyumba yangu rangi lakini sielewi chochote kuhusu rangi.
Aha. Cha kwanza katika upakaji wa rangi, zipo rangi aina nyingi. Zipo rangi za silki, weatherguard, distemper ambazo tunaita ni rangi za maji za kawaida, zipo rangi za mafuta. Kwa hiyo unapopata kazi au unapopewa kazi na mteja, cha kwanza unatakiwa umshauri anapendelea rangi zipi, rangi za mafuta, rangi za maji za kawaida distemper, au anahitaji rangi za silki.
Kwa ukishamwambia labda unaweza kumwambia mtazamaji ambapo anatuangalia wakati huu kupitia channel yetu ya Gwasa TV aweze kujua madhara ya rangi ambayo ni ya mafuta na rangi ambayo sio ya mafuta.
Mimi naweza nikasema kwamba rangi naweza nikasema hazina madhara, isipokuwa ni utashi wa mwenye mali au mwenye nyumba, anahitaji rangi za aina gani. Anahitaji rangi za mafuta, utampa na ubora wake. Anahitaji rangi za maji za kawaida ambazo ni distemper, utampa na ubora wake na shida zake pengine. Au anahitaji rangi za silki. Kama anahitaji rangi za silki, unatakiwa umuelimishe rangi za silki. Ukiipaka kwenye kwanza zina mwanga, zina ung'avu mzuri, zikichafuka una uwezo wa kuosha. Rangi za maji za distemper ambazo ni za kawaida zinang'aa, lakini zikichafuka huna uwezo wa kufanyaje, wa kuziosha. Na rangi za mafuta, wengi wanasema kwamba
Gwasa TV. Anza na ulicho nacho.
rangi za mafuta zile hazipumui, yani haziingizi ile hewa, zinaingiza joto muda wote, lakini ni nzuri, zikichafuka nazo unafanyaje? Unaziosha. Ni rahisi kuosha. Sasa asilimia kubwa ya wateja wanahitaji rangi za silki ambazo kuna aina nyingi nyingi kuliko rangi za nini, za mafuta.
Asante sana kwa kazi yako hiyo ya upakaji rangi. Labda unaweza kutuambia changamoto ambazo huwa unakutana nazo kutokana na wateja ambao wewe unakutana nao.
Naweza nikasema changamoto ya kwanza ni pale mteja anapokupa kazi. Cha kwanza anakuambia kwamba nahitaji haraka. Ni swala haliwezekani. Kazi ya rangi ina mzunguko mkubwa kuliko kazi ya ufundi wowote wa mtu ambaye ni fundi. Ina mzunguko mkubwa kuliko fundi seremala, ina mzunguko mkubwa kuliko fundi umeme, ina mzunguko mkubwa kuliko fundi mwingine yoyote. Sasa inatakiwa kwamba Mteja anayekupa kazi unatakiwa umuelimishe, ukuta huu kuskimu, huku kufanyaje, msasa nini, ili awe anajua kabisa kwamba hii kazi itachukua muda fulani. Sasa kuna wengine shida ya kesho kutwa, anatakiwa umpakie rangi leo umalize leo, ni swala haliwezekani.
Labda kwa wale ambao wanahitaji, aidha mimi na chumba changu kidogo tu, unaweza kutuambia gharama ambazo zinaweza zikanigharimu mimi kama mwenye chumba hicho kupaka rangi kulingana na vile ambavyo mimi nakuwa nimependa. Labda unaweza kutuambia kiufupi tu labda bei ambazo kwa namna moja ama nyingine huwa mnaanza nazo kwa chumba kimoja mimi ninacho labda.
Inategemea hicho chumba kina mzunguko gani. Yaani tunaangalia mzunguko wa kazi, kwa sababu unaponipa chumba inawezekana unahitaji kuskimu, baada ya kuskimu kuna msasa, baada. Kwa hiyo mimi na wewe sasa ndo tutaangalia kwamba kile chumba ulichonipatia kina mzunguko wa aina gani, alafu mimi inakuwa ni rahisi kwangu kufanyaje kutoa bei.
Sasa kwa kumalizia fundi, naomba uniambie kitu kimoja. Kuna rangi ambazo kwa namna moja ama nyingine zikikuta au tuseme tunaweza tukasema zikikutana na nguo ambayo mimi nimevaa unakuta haiwezi kutoka. Labda nyie kama mafundi huwa mnatumia mbinu gani kuhakikisha ile rangi ambayo imekuwa imecontact na ile nguo yako ina.
Aha, sawa. Hasa rangi za silki na rangi ya mafuta, pindi inapokudondokea kwa muda ule ule kabla haijakauka ni rahisi kuitoa. Mfano kama rangi za silki au weatherguard ikikudondokea kwenye nguo, muda ule ule ukagundua kabla haijakauka, ukipitisha maji inatoka. Ila ukigundua baadaye ile rangi ya mafuta au ya weatherguard silki, sawa, ikiwa imeshakauka hiyo basi na nguo mpaka ioze.
Basi nakushukuru sana kwa ushauri wako, lakini pia na wale ambao hawapendi wanahitaji kupakiwa rangi, tunashukuru kwa haya machache ambayo umeweza kutuambia. Lakini pia kitu kingine labda kwa vijana, labda una vijana wangapi au ni vijana wangapi wamepitia mikononi mwako unakuwa unawaelekeza na kuwafundisha kazi ambayo unaifanya?
Niliowafundisha kazi ni wengi sana. Wengine walishatangulia mbele ya haki, wengine wapo mikoani, wengine wapo vijijini, na wengine ninao hapa hapa. Isipokuwa leo naonekana niko peke yangu kwa sababu wana majukumu yao, siwezi kuwatoa kule tuje tushirikiane. Inabidi wakomae, nikomae, tukikutana tutashirikiana kama kawaida.
Asante sana. Lakini kwa kumalizia, ushauri kwa vijana ambao wamekaa mtaani hawana issue yoyote na wana uwezo tu wa kufanya kazi wakaungana, aidha kujikuta kwenye makundi mbalimbali kwa maana ya kuongeza ujuzi labda wa vile ambavyo wanavifanya.
Mimi naweza nikasema kwamba vijana ambao kwanza watamani shughuli, wasipotamani shughuli hawawezi kuwa na shughuli. Sawa, anatakiwa atamani. Kama ni shughuli ya ufundi, basi aonane na fundi husika, amuombe, nahitaji msaada wako, unifundishe nami niwe kama wewe ulivyokuwa. Ni ruksa, tuko wazi, fursa hiyo ipo nyingi. Lakini kama hakutamani shughuli ya ufundi wa rangi au ufundi wengine wote, hawezi kuwa fundi.
Kwa maana nyingine lazima awe na shauku ndani ya moyo.
Awe na ile shauku yani katika nafsi yake, akikipenda kitu sawa, nahitaji niwe fundi rangi, kwa moyo wake huu mmoja, yani haitomchukua muda mrefu kujua.
Asante sana. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji uweze kuwafanyia kazi, labda tunahitaji mawasiliano yako au tunakupateje?
Wale wanaonihitaji kuwafanyia kazi, tunaweza tukaonana katika, sasa hivi wanasema dunia iko kiganjani. Zipo namba zangu za simu za Vodacom ambazo ni 07 53 25 30 25. Hiyo ni Vodacom. Upande wa Airtel ni 0789 24 12 16. Napatikana muda wote wa masaa 48.
Nakushukuru sana fundi kwa kazi nzuri ambayo ulikuwa unaifanya, lakini pia tunakushukuru kwa muda wako ambao umeuchukua kuelimisha vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji wawe na shauku ya kufanya vitu ili waweze kuwa bora zaidi. Lakini pia kijana, umeambiwa ili ufanye vizuri lazima uwe na shauku ya kupenda kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Mimi nakushukuru sana na nikutakie kazi njema fundi.
Na wewe pia.
Asante sana mtazamaji, huyu alikuwa ni fundi ambaye tumepata fursa ya kukutana naye siku ya leo. Anaitwa Mr. Summer Brew. Alikuwa anatupa machache kutokana na kile ambacho anakifanya. Na kushukuru. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, unaweza ukabonyeza. Itatokea alama ya kengele.
Kibonyeza ile alama utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu. Nakushukuru sana, mimi naitwa Ruben Gwasa, usisahau kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook. Nikutakie bye bye.
Gwasa TV. Anza na ulicho nacho.